Kweli tunaumia sana, hatulali usingizi sasa hivi. Mabinti hao wanaomaliza sijui form 4 hawa akikutana nao anapita nao, hawaachi, hana hata huruma kwa kweli. Huyu P Diddy tunaomba tu utaratibu ufanyike, kama upo utawezekano wa kumkamata, ili wananchi tukae kwa amani.
Kusema kweli, huyu mtu anasumbua sana mida ya usiku. Kikubwa zaidi ni anachukua vitu vya watu, na kikuta mji ambao mwanamke enda amejisinzisha vibaya, anaingia na kumwingilia kijinsia. Ameshasumbua baadhi ya miji, nafikiri hata eneo hili hapa na hapa kwenye huu mji ambao tunaweza kunani sasa hivi alishafika, na baadhi ya miji mingi sana wanawake wameshafanya matukio hivyo, na kuna wengine baadhi walishakimbia kwa ajili ya tatizo hilo.
Tunaomba watusaidie katika hili, maana sisi wananchi tunateseka. Maana asipokuta mwanaume ndio hivi anakuwa mwanaume hiyo siku. Akikuta mwanaume yupo anaangalia kitu cha kufanya cha kuiba, anaenda. Tunaomba kwa kweli watusaidie, wanaoweza kutusaidia, mama kama huko hizo taarifa zinamfikia atusaidie.
Wanayemdai kwamba ni mwanamume anaitwa Teleza anaonekana kimiujiza. Sasa sisi jeshi la polisi hatufanyi kazi kimiujiza. Jeshi la polisi tunafanyia kazi kwa weledi, tunafanya kazi kwa kupitia ushahidi. Matukio yote ya kijinai yanathibitishwa kisayansi, lakini yanathibitishwa na wananchi wenyewe, ambapo sisi tuko tayari kufanyia kazi matukio yote ya kijinai kwa kuwachukulia wahalifu wa kijinai hatua za kisheria zinazostahili. Nipende kuwakumbusha wananchi kamwe wasijiingize katika matendo mengine ya kuleta taharuki, ya kuleta hofu miongoni mwa jamii, na hivyo kuzorotesha amani, lakini kuzorotesha uzalishaji mali wa wananchi wa kila siku.